Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Mpenzi mtazamaji, na kusalimu tena ujambo, nikitumai kwamba uko salama kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba asubuhi ya leo tena tuko salama na tunasema kama kawaida kwamba we don't take it for granted. Imekuwa neema yake Mwenyezi Mungu. Huwa kila siku tukiamka shughuli nyingi hapa na pale, lakini unakuta kwamba umeamuka na ukitarajia kwamba utarudi nyumbani, huenda usirudi nyumbani visivyo na jinsi ambavyo unakuta kwamba mipango ipo ya kila siku. Leo niko hapa na mwanakwaya ambaye ni mwimbaji, kama mie ni mwimbaji. So wakati ambapo waimbaji wenzetu wanapopata shida, unasikia kwamba hata wewe moyo wako hauko salama. Ni baba hapa, baba yetu ambaye ni mwimbaji mzuri wa kikundi ambacho ni kimoja tu katika Kisii yetu kinajiita Old Boys, na ni vigumu sana kupata wazee ambao wamekana pamoja kuweza kuimba. So ni watu wamejitolea kutoka kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu na wajaanza leo. Ni kikundi ambacho kimebuniwa kitambo sana, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wiki hii tumepata kumpoteza mmoja wa kikundi hiki katika ajali ya barabara, na labda watu wamekuwa wakiongea mengi ambayo hawako wanayajua, lakini Mwamogusii TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tumekupatia taarifa ambayo ipo sawa. Ikiwa kwamba tuko nyumbani na tusikupatie taarifa ambayo iko sawa, inamaanisha kwamba hatuko kazi. Kwa sababu tuko kazi, tumekuja mpaka nyumbani hapa. Ni mzee ambaye tumeshirikiana mambo mawili matatu, na yuko hapa ni survivor ama kutoka kwa ajali ya mbaya ambayo iliweza kufanyika, na nitakuonyesha baadhi ya picha ya mapaki ya gari ambayo iliweza kupaki hiyo siku, na ukimwona akiwa mzima hivi, tuwashukuru Mungu na kumwambia Mungu kwamba asante kwa muujiza kama huu. Kwa sasa ningependa tu tupate kupata mawili matatu toka kwake, taarifa kidogo apate kutusimulia kwaya ilianza muda upi na iko na miaka mingapi mpaka sasa, na tutaweza kusimulia yaliyotokea katika ajali mbaya ambayo imefanya kwamba mguu wake sasa hivi umefungiwa bandage. Papa, kwanza tunashukuru Mungu kwa kukupa nafasi nyingine.
Asante.
Ya kwa majina.
Majina ni David Apel Tamaro, ni mwimbaji wa kikundi kinachoitwa The Old Boys.
Yes. Yes.
Mimi huimba sauti karibu zote, lakini ile ambayo nimezoea kabisa ni sauti ya tatu ambayo tunaita tena.
Karibu zote. Yes. Ya tatu. Tena, okay.
Nimekuwa mwanakwaya kikosi hiki tangu kianzisha.
Yes. Yes.
Ni kikundi ambacho kilianza zamani sana katika, nafikiri katika Kenya nzima, hata eneo la Kisii hamna kikundi kama hicho.
Okay. Hatuna, sidhani kama nimewahi kuona hata kimoja.
Kwanza kabisa mwaka wa 1970 tulianzisha hiki kikosi tukiwa wanafunzi, hasa wakati huo nikiwa katika darasa la saba.
Okay.
Tukaungana na vijana wakati huo, tulikuwa tunaimba hata kwaya ya kanisa, lakini tukajitenga tukajiita Kiogo Boys Choir wakati huo.
Yes. Okay. Kiogo ni maeneo haya ama ni shule?
Kiogo ni kanisa letu la msingi, kanisa mama vile naweza sema katika lugha nyingine.
Ni kanisa. Okay. Yes, yes.
Na wakati huo ilikuwa ndilo kanisa letu katika maeneo haya ya upande huu.
Okay.
Ilikuwa inashikanisha mpaka sehemu za Nyatieko, Nyakiogro mpaka Nyakoe.
Yes. Aha.
Kanisa hilo ndilo lilikuwa hapa katikati peke yake moja.
Peke yake moja.
Na wakati huo lilikuwa limetengwa kutoka Sengera, Sengera huko Mwanga.
Okay. Okay.
Tulipokuwa tukiimba tukaendelea tangu kuanzia mwaka huo wa 1970, kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, kikundi kilikuwa kikubwa, watu wakawa wanaondoka wakienda kujitafutia.
Yes. Yes.
Kikaendelea mpaka wakati huo wajua ni sisi ni wanafunzi.
Yeah.
Tulipomaliza shule kila mtu akaenda kivyake. Kufikia mwaka wa 1977 kikafifia, kikatoweka kabisa.
Yes. Okay. Okay.
Hasa kila mtu alienda, tukatawanyika katika sehemu mbalimbali za nchi hii.
Wakati huo mlikuwa kama wazee ama vijana wangapi?
Wakati huo tulikuwa vijana karibu 12.
12. Okay.
Lakini kuna wengine baadhi yao wameaga dunia, wengine Wamehama Kisii, wamejinunulia mashamba mahali kwingine.
Yes.
Wengine wamehama kanisa, wameenda kanisa zingine. Na hata wengine wako, lakini waliacha mambo ya uimbaji, waliachana na mambo ya uimbaji.
Wapo lakini hawapo. Sasa kimekuja kutokea wapi tena, kwa sababu naona kwa sasa kiko?
Baada ya kupotea kwa muda, kila mtu akaenda shughuli zake za kujitafutia. Sasa imefika muda ambapo watu tumeanza kuretire. Mwaka wa 16, I mean 2016, tulikuwa makambi huko Kiogo.
Yes. Kiogo, okay.
Siku hiyo mzee mmoja akasema hawa watu, tulikuwa watu kama watatu hivi. Mimi, mzee William Mosota na marehemu Joseph Kisembe. Tulikuwa kwa makambi. Mzee mmoja akatutambua kwa makambi akasema hawa wazee walikuwa wakiimba zamani. Aliyekuwa mgeni katika makambi hiyo akasema kama walikuwa waimbaji, si tuende tukule lunch pamoja nao, na tukiwa tunakula lunch nisikie wanavyoimba au walivyokuwa wakiimba, kwa sababu wanaweza kumbuka baadhi ya nyimbo walizokuwa wakiimba. Tukaenda lunch. Sasa lunch tukiwa tunangojea tupewe lunch, tukaimba wimbo mmoja, wimbo ambao ni Daima, ambao umetia fora sana katika kanda yetu ya kwanza. Tulipoimba kidogo, mgeni huyo akasema, mimi sasa sihitaji kwaya nyingine yoyote kama kwaya rasmi ya kambi isipokuwa ni ninyi. Nyinyi kwenda fanya mazoezi, kuanzia sasa mtakuwa wageni wangu wa makambi. Sasa kuanzia hapo akatupa changamoto. Tukaanza kutafutana, tukajaribu kukumbuka zile nyimbo
Mlizoimba ya zamani.
Tulizoimba nyakati zile. Tukakumbuka baadhi ya hizo nyimbo, tukawa tunaziimba zimba katika hayo makambi. Ikafika siku ya Sabato makambi yanapoisha, tukaimba kama sasa kwaya rasmi ya makambi. Na katika harakati hizo kulikuwepo wanasiasa, mmojawapo akiwa ni Daktari Maubi. Maubi ni mwanasiasa. Huwa anataka kugombea au amekuwa akigombea kiti cha Kitutu Chache South. Na alikuwa katika mkutano huo. Alipoona tu tukiimba, akasema amefurahiwa pamoja nasi, atatusponsor kutoa hizo nyimbo katika kanda. Na hapo ndipo akatupa changamoto sasa ya kuendeleza hicho kikundi.
Kikundi. Sasa kikundi kikaamuka.
Kikaamuka. Baadaye akatutumia pesa shilingi 5,000, enda anzia kazi.
Okay. Mambo na kurekodi.
Tufanyie rekodi. Sasa hapo ndipo tulijitahidi, tukakumbuka zile nyimbo tulizokuwa tukiimba nyakati hizo, tukaziweka katika mkanda.
Mkanda, okay.
Na mkanda huo ndio umetuletea hizi sifa, kwa sababu umetawanyika na kusikika katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Uko katika YouTube, tumeweka katika hizi nini, vyombo vya kimuziki. Na mwishowe sasa tumetoa kanda zingine ambazo zinafuata.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ndo taarifa ama ndo historia fupi ya kuanza kwa hiyo kwaya tangu utoto mpaka wakati huu, na tunashukuru Mungu kwamba yeye amekuwa mwaminifu. Na labda unaweza shindwa hawa wazee wanaimba vipi katika umri wao. Nenda katika YouTube, tafuta Old Boys, Old Boys ndo wazee peke yake, utapata hiyo channel hapo. Na ukiendelea kutazama nyimbo zao pia, piga hapo kitu tunasema kwamba subscribe kwa hiyo channel basi, na ukiweza kushare pia kucomment, haitakuwa mbaya, kwa sababu mtu akipitia hapo chini akiangalia comment ambazo zinafuata zinampa moyo, zinawapa moyo. Hata kama mmoja wao ametoka, at least wanaona kwamba kazi ambayo walikuwa wanafanya ni kazi nzuri. Ni nadra sana kupata wazee wenye umri kama huu kuimba, lakini wao wamekuwa waaminifu, ndio maana wamefika miaka kama hii. Watu wengi ambao unakuta kwamba hawaendi kanisa, mambo mengi, Wafanya kidunia dunia, unakuta kwamba wanatoweka katika dunia kwa haraka sana, kwa sababu raha ya dunia ina mwisho wake na ni ya muda mfupi sana. Kwa sasa tunataka kujua kwamba aliyekufa ni nani na ni nini kilichoweza kufanyika ama kutendeka, kwa sababu duniani tuna wanahabari wengi sana, kila mtu akiandika anaandika zake, lakini sasa anatusimulia kilichofanyika ama kilichotendeka siku hiyo na kikapelekea mmoja wao kuondoka katika hii dunia na kwenda kuwa pamoja naye Mwenyezi Mungu. Unakumbuka siku vizuri?
Siku naikumbuka vizuri.
Okay.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Yes.
Tulikuwa tumepanga siku huo tutoke hapa tukielekea mji wa Mombasa.
Yes.
Na tukajitayarisha usiku, tulikuwa tuondoke saa 9 za usiku. Lakini kwa sababu ya sababu ambazo hasingeepukika, sorry, tukaanza safari kitu saa 11. Tukaanza safari vizuri, tulikusanyika kwa mmoja wetu huko, gari likatutoa pale, tukaanza safari tukiwa vizuri, tukiwa na furaha ya kwamba tunaenda harusi jijini Mombasa.
harusi
Lakini kilichokuwa kimetufanya tuende haraka kidogo, kwa sababu tulingetoka hapa siku ya Sabato. Lakini siku hiyo tulikuwa tumealika kwenda kuimba katika kanisa linaloitwa POM SDA kule Mombasa.
Mombasa.
Kwa hivyo ikabidi tutoke hapa siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa tupate pale Mombasa.
Yes.
Alafu tupumzike, siku ya Sabato tushiriki katika POM SDA Church.
Okay.
Tukimaliza kutoka pale, siku hiyo tupumzike tena, siku inayofuata ambayo ilikuwa ni siku ya harusi, tuende katika Mombasa West SDA Church.
Nani alikuwa anafanya harusi?
Ni dada wa mmoja wa washiriki wetu wa Old Boys Choir ambaye anaitwa John Ochana. Kwa hivyo yeye alikuwa ametangulia nasi tulikuwa tumfuata.
Okay.
Katika harakati hizo tukiwa safarini, tumepita Keroka, tukaenda mbele kidogo tunaangalia Kijauri.
Yes.
Tukafika maeneo fulani, hata sielewi ni kitu gani kilitendeka, lakini nilikuta gari letu likipepea Ghafla bin vuu.
ghafla tu.
Gari letu likipepea hewani. Punde tu baada ya kustuka ni nini kimetendeka, kaona tunapindilika, tukaingia, tukatoka barabarani tukaenda kwenye mashamba wenyewe.
Pingilika. Okay.
Na ninachoelewa ni kwamba gari lilinitupa kupitia mlango wa nyuma.
Wewe ulitoka?
Mimi nilitoka, Nikatoka ndani ya gari.
Ukatoka ndani ya gari? Okay.
Kupitia mlango wa nyuma na ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa John Mcheka.
Okay.
Tukaanguka huko. Wale wengine hata sielewi walitokaje kwa gari.
Okay. So gari ilitupa wote tuka ndani ya gari?
Sio wote. Kuna wakati nilipata nafahamu kidogo, nilisikia kwamba watu wakisema kimbia mtafute Masoka, kuna mmoja amenaswa kule ndani. Na katika harakati hizo polisi wakaja, wakatuinua kule tulikuwa tumeanguka, wakatuweka kwenye gari lao, wakatupeleka Keroka Hospital.
Okay.
Sasa kutoka hapo, kufika Keroka tuliwekwa kila mtu wodi yake.
Okay.
Haikuwa rahisi kujua ni kipi kinaendelea Room nyingine na kwa wale wengine.
Kinachoendelea kwenye room nyingine.
Ninachokumbuka ni kwamba baadaye niliona maafisa wa polisi wakija pale, wakaniuliza jina, wakaniuliza ID number, wakaniuliza namba ya simu, na baadaye wakanisomea majina yale mengine, wakaniambia kwamba wakaniuliza mlikuwa wangapi katika gari, nikamwambia tulikuwa watu sita.
Fahamu zako zilikuwa nzuri?
Zilikuwa zimeanza kurudi.
Okay.
Na hao sita, akaita majina, akaniambia kuna mmoja hapa ambaye hatujampata. Akasoma majina. Katika yale majina, mimi nikamuuliza ni nani nani wale umepata? Nikamwambia hawa wote nawajua. Labda mmoja huyu ni kijana ambaye anaitwa Musiomo, ambaye hako katika hiyo list.
Okay.
Wakaanza kumtafuta. Na baadaye nasikia walimtafuta na wakampata.
Huyu alikuwa dereva?
Sio driver, huyu alikuwa ni mmoja.
Oh, ni mmoja wenu. Okay. Sasa habari ya mmoja ambaye aliaga ilikuja kutokea vipi?
Katika wakati huo tukiondoka kwenye scene ya ajali,
Yes.
Nimesema kwamba nilisikia watu wakisema kwamba kuna mmoja amenaswa katika hilo gari.
Kuna mmoja. Aha. Aha. Yes.
Na walienda kutafuta soka, sisi tukapelekwa hospitali.
Mkapelekwa, okay. Okay.
Baadaye huyo aliyenaswa katika gari, ndiye nasikia au nilikuja kupata habari, wajua walituficha sana.
Hakuwataka kuambia.
Hawakutaka kutuambia. Waliotoka hapa nyumbani ambao walikuwa wamepata taarifa ndio walikuja kutufahamisha kwamba mmoja wetu ametuacha.
Yes. Okay.
Na nilipopiga simu hapa nyumbani, sababu askari mmoja alinipa simu, nikampa namba, akapigia mama hapa. Mama akaamsha watoto. Mtoto wangu mmoja akakimbia mbio sana, na alikuwa mmoja wa wale wa kwanza waliofika pale. Alipata hizo habari ya kwamba mwenzetu ametuacha, lakini hata yeye hakuniambia. Ndiye alituma simu nyumbani, watu wa nyumbani wakapata habari, sisi wakaja.
Hakutaka kuambia. Okay. Wakaja.
Sasa hao waliotoka nyumbani ndio walikuja kutufahamisha kwamba mwenzetu Bwana Elder December alikuwa ameaga dunia.
Okay.
Sisi hatukuwa na habari mpaka kitu saa 6 saa 7 hivi.
Okay. Waweza kumbuka mwenzenu ambaye mmekuwa naye, waweza kumbuka yeye alikuwa na kwa kwaya, alikuwa anashikilia pande gani? Labda uzuri wake kwa sasa, labda tunaweza kukumbuka tu.
Mzee ambaye ametuacha ndiye alikuwa kiongozi wa kwaya, alikuwa ni chairman wetu.
Okay.
Ni mzee ambaye ni mnyenyekevu, mzee ambaye anaelewa maneno.
Yes.
So, he's very understanding.
Okay.
Katika shughuli zetu zote, hata zile nyadhifa zingine tulikuwa tumepewa, ni kama alizielewa.
Yes. Aha.
Alikuwa labda ukienda kombo kidogo, nakwambia hapa, fanya hivi.
Aha.
Unajua katika kikundi hiki chetu tumepeana kila mtu shughuli au sehemu ambayo anafanya.
Yes.
Wakati mwingine kuna mahali unaenda kombo, lakini alikuwa ni mtu wa kuelewa maneno na kuambia hapa badala ya kufanya hivi tungefanya namna hii.
Yes. Okay.
Na katika kikundi alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa besi.
Okay. Wa bass,
Tumempoteza mwana besi mzuri sana ingawa alikuwa ni mzee.
Okay.
Katika nyimbo zingine hata wale wamesikiza, kama wimbo wa mwisho tulioimba katika matanga yaliyokuwa ya ndugu Jefferson Nyatuka ambaye hivi sasa ni bishop wa kanisa la PH.
Yes.
Alishangaza watu kwa sababu umri wake watu hawangekubali ya kwamba anaweza imba ile Hiyo sauti.
Angeweza toa hiyo sauti. Aha.
Baadaye watu walishangaa.
Aha.
Wakauliza, huyu mzee, hata wengine walikuja kumwangalia waone kweli ni mzee au amevalia uzee, mask ya uzee.
Mask Okay. Okay. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo kutoka kwa mmoja wa wanakwaya wa Old Boys. Huenda ukashangaa mbona wazee hatujawasikia kwenye platform zetu nyingi za Kisii, wapo wanaimba, labda ni ile tu hujakutana nao, lakini ukitaka tena kujua kazi ambayo wamefanya zaidi, nenda kaangalie kwenye YouTube channel ambayo inaitwa Old Boys, na ukitazama hapo wako na subscribers kama 20,000, yamaanisha kwamba kazi yao imetamba sana katika maeneo haya na katika dini yetu ya SDA. So kwa sasa hivi kama hujai kutana nao, kutana nao hapo hapo. Na hapa hapa kutoka Mwamogusii TV tutazidi tu kukutaarifu na kukuambia jinsi ambavyo mipangilio ya mazishi inavyoendelea na mambo mengine yatakayochipuka, na kama labda kutakuwa na mabadiliko hapa katikati, tuko hapa kukujulisha kila wakati kinachoendelea. Kwa sasa hivi kuna wale ambao labda marafiki mliweza kupoteleana sana na baba mzee hapa ambaye labda mlikuwa shule, labda mlikuwa vijana mwatembea pamoja, na labda umeshtuka leo kumuona kwamba bado anaendelea na kazi yake Mwenyezi Mungu, na hivi Mungu amemwezesha tena kumpa nafasi nyingine ya kuishi. Ningependa kwamba nipate kukupa namba ya simu, unaweza ukawasiliana na yeye labda kwa salamu, unaweza ukamwambia pole, unaweza ukajiunga nao katika ile hafla ya mwisho ya kumzika mwenzao. Na labda kuna wale ambao wangependa kurudi kwenye kwaya hii, waseme kwamba kama mambo hivyo ndivyo yalivyo, mlikuja mkaendelea, tunataka kurudi kwenye kwaya pia. Mtaweza kuungana na yeye, na labda tunataka mtu ambaye atakayewakilisha nafasi ya mwenzetu ambaye amepotea. Turudi kwako tena Tupate namba ya simu, alafu kisha baadaye najua kwamba si mwisho kuonekana katika runinga hii ama kwenye channel hii, bado tutakuwa tukikutaarifu kipindi baada ya kingine hadi tutakapomaliza shughuli hii. Na si shughuli tu ambayo imetuleta kwa leo, tutakuwa tukiwa pamoja na wao na tutaweza pia kuangazia nyimbo zao na kazi nzuri ambayo wanafanya, kwa sababu unaona umri wao umeenda sana, umri umeenda sana. Na kazi ambayo wazee wanatoa si ile kazi ambayo ya kupatisha. Unajua vijana kuna kitu ambacho tunaimba na unakuta kwamba tumeimba kitu ambacho hakuna. Lakini wazee wakitunga wanatunga kitu safi na ni kitu ambacho ni cha kuelimisha. Baba, tupe namba ya simu, alafu kisha baadaye utaturuhusu kwamba ikiwa kwamba tutapata kufika kwenye familia ya marehemu pia tupate kupata mawili matatu pia tutaweza kushukuru.
Kwanza kabla sijapeana namba, ningechukua fursa hii kuwashukuru wale waliotushughulikia baada ya kupata ile ajali.
Yes.
Kuna watu mbalimbali walikuja wakatushughulikia, hasa askari wa maeneo yale ya Keroka ambao walitushughulikia vizuri sana.
Yes. Keroka. Yes.
Pia manurses na wafanyikazi wa hospitali ya Keroka, kwa sababu tulipofika pale wengi nilisikia wakisema, "Oh, hawa ni Old Boys, hawa ni Old Boys," kwa vile sijui walikuwa wametuona mahali, lakini wakatushughulikia vizuri sana.
Okay. Okay. Aha, labda. Yes.
Kwa hivyo nawashukuru.
Aha.
Na jambo lingine, kule ambapo tulipata ajali, kuna vifaa vyetu wengine walichukua, hasa masimu.
Aha. Oh. Aha.
Ningesihi kama ulichukua simu, kama yangu ilikuwa ni Oppo 031A, kama uliipata tafadhali unirudishie.
Aha. Okay.
Na zile zingine vitu vyovyote ambavyo wale mliokuja kutusaidia pale ulibeba, tafadhali turudishie, sababu hivyo ndivyo utakavyotusaidia na mtabarikiwa.
Na pia watabarikiwa. Yes. Vitu zingine kuchukua ni laana tu.
Wajua ukichukua vitu hivyo, ukichukua ni laana.
Kwa sababu Damu imemwagwa pale, ni mtu amekufa. Ikiwa kwa mtu atachukua vitu kama hizo za watu ambao wamepotea, huwezi ukajua yale ambayo yatakufuata kesho.
Huwezi jua, na Mungu hatakupa amani.
Yes.
Kwa hivyo tafadhali ushie. Kwa marafiki zangu, kwa watu ambao wamekuwa ni mashabiki na wapenzi wetu, na wale ambao watapenda kuwasiliana pamoja nasi, nambari yangu ya simu ni 0720205906. Narudia, 0720205906.
Majina.
Majina yangu ni David Apel Tamaro.
Nyumbani.
Nyumbani ni Getare, karibu na Kisii. Ukitoka Kisii Town kuja mpaka Jogoo, pita mbele kidogo, kuna mtaa au market inaitwa Getare, hapo ndio nyumbani.
Kanisa.
Kanisa langu linaitwa Abraham Memorial SDA Church. Hilo hapo ndio nashiriki.
Okay.
Yes.
Asante sana. Na labda wacha niseme kwamba swali kwa kuulizia swali kama hilo kwamba mlikuwa mnaenda harusi. Harusi ilifanyika?
Mpaka sasa wale walioenda pale wamerejea, wamekuja hapa jana na wametuelezea harusi iliendelea, haingeahirishwa, lakini ni kwamba ilifanywa harusi ya huzuni mwingi, kwa sababu habari hizi zilipowafikia pale, ile furaha ya harusi ni kama ilitofika kidogo.
Okay. Okay. Yes. Aha. Okay. Na kwa sasa najua ni mapema sana kwa sababu mzee kama huyu si mtu wa kuharakishwa kama mtoto. Labda kuna watu wengi ambao wako nje, kama ndugu Michieka ambaye najua kwamba yuko USA, na sijui kama kuna ratiba ambayo mmepanga kwamba siku kufika hii ama kesho, kesho kutwa huenda tukafanya sherehe ya mwisho ya mzee.
Nimejaribu kuwasiliana na familia.
Yes.
Habari ambayo imetufikia ni kwamba mazishi yatakuwa siku ya Jumanne wiki ijayo.
Okay.
Lakini kama kutakuwepo na mabadiliko mengine, labda tutajua baadaye.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji wetu, tunataka kushukuru sana kwamba umekuwa mwaminifu na umekuwa msikivu mwema tangu tulipoanza mpaka wakati huu, na si mwisho na kupeleka kwenye awamu nyingine ambapo tutataka kujua mengine zaidi kwa wale ambao walikuwa pale na kutoka kwa familia ambayo ya mwenzetu ambaye mwenda zake ambaye ametuacha. So nakwambia kwamba zidi kuwa nasi hadi mwisho, na asante kwa kuchagua kuangalia Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na hapa hapa tupatishi. Tunataka kuhakikisha kwamba chochote ambacho kinatokea maeneo haya ama kutoka maeneo ya Kisii ama kutoka nyumbani, tunakuwa mstari wa mbele kukujuza yapi ama yepi yale ambayo yanajiri kila siku. Kama hujai subscribe kwenye channel yetu, wewe ni mmoja wale wa kuangalia tu na kutoweka. Sasa hivi nafasi nzuri, wewe subscribe hapo kwenye channel yetu na unaweza kupata mambo mengi yale ambayo haswa yanatokea kutoka upande wa Kisii. Na usisahau kwamba kuna channel ambayo ni ya Old Boys, na mwenzao alipokufa ama alipoaga dunia haimaanishi kwamba ni mwisho wa kuimba. Bado watazidi kumwimbia na kutumikia Mwenyezi Mungu hadi siku yao tena ya kuitwa kutoka dunia hii, baada wakati ambapo wamemaliza kazi. So subscribe kwa hiyo channel yao na utaweza kupata nyimbo nzuri, nyimbo tamu, nyimbo na siku hizi waliimba wakasema kwamba nyimbo ni dawa, au sio?
Ni hivyo.
Ikiwa kwamba umechoka, unasikia kwamba mtu amekukasirisha, ingia hapo kwenye channel hiyo, weza kutazama nyimbo zao nzuri, nyimbo za kubariki na pia uweze kubarikiwa. Kwa hivyo usikose kusubscribe hapo. Hiyo ndio njia moja peke yake ambayo unaweza pia kupromote kazi yake Mwenyezi Mungu na pia kazi yao ipate kufikia watu wengi. Wacha kwa sasa tukupeleke moja kwa moja hadi kwenye familia nyingine, na mengi yatakayotokea tutazidi kukujuza kutoka hapa Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Baba hajamaliza, kuna kitu cha kumalizia.
Kumalizia kabisa, ningesihi mashabiki wetu.
Yes. Yes.
Hivi sasa mzee marehemu Elder Joseph Gisembe alikuwa na dream.
Yes.
Dream hiyo ni kwamba kikundi hiki tungepata gari letu.
Okay.
Na vile tumekuwa tukisafiri katika sehemu mbalimbali za nchi hii, tatizo imekuwa ni kwamba tunaposafiri magari tunakodi.
Yes, yes.
Na kukodi inachukua pesa mingi sana.
Okay.
Kwa hivyo tulikuwa tumepanga ratiba. Dream ya mzee ni kwamba kikundi hiki kipate gari ambalo lingewasaidia wanapoitwa mahali, wanaweka tu mafuta, Wanaweza fika salama.
wanaweza kufika salama. Na nimesikia fununu kutoka mbali kwamba mlikuwa na uzinduzi wa album yenu.
Tulikuwa tumepanga tarehe 18 mwezi wa 12.
Yes.
Siku ya Sabato. Tuwe na
mchango ama uzinduzi?
Uzinduzi wa kanda yetu ya pili.
Okay. Ambayo haijatoka kwa sasa.
Haijatoka, lakini mzee ameikazania sana, amepanga kila kitu.
Yes.
Kwa hivyo Mungu akitujalia, usikose kutimisha ile ndoto ya mzee.
Yes.
Ya kutuinua kifedha.
Yes.
Ili hiyo ndoto itimie.
Okay.
Tarehe hiyo tulikuwa tumepanga tukutane katika kanisa la Kiogo SDA Church ambalo lipo karibu na Getare.
Yes.
Tufanyie huo mpango pale. Kwa hivyo kama hakutakuwa na mabadiliko na Mungu akitujalia tupone zote, tafadhali fika huko tutimize hiyo ndoto ya mzee tukiwa pamoja.
Yes. Okay.
Asanteni.
Asante. Basi umesikia walikuwa na uzinduzi wao wa mkanda wao wa pili, na lengo ama sababu yao ya kufanya uzinduzi huo ni kuchanga kwa sababu ya kupata gari ambayo ingewasaidia kwa upande wa kusafiri wanapoitwa mahali popote pale kwenda kuhubiri. So, kama uko pale huko unalijua hilo, lijue sasa na weza kuongea na wao. Uzuri nishakupa namba ya mzee, unaweza ukaongea naye, na ikiwa kwamba wataka kuanza kuchanga toka sasa, hatutakataa. Ikiwa kwamba wataka kusimama nao, hatutakataa. Ikiwa kwamba una gari wataka kupeana kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, hatutakataa. Unaweza ukawasiliana naye, nasi pia unaweza ukatupata, lakini ile namba yetu tuliacha kuweka kwenye mtandao kwa sababu ya sababu. So unaweza ukapata namba yake moja kwa moja, zungumza naye, na weza kusimama naye kazi yake Mwenyezi Mungu, na Mungu atakubariki.
Pole zangu ziende kwa waimbaji wenzangu.
Akiwepo Sir John Cheka ambaye tuliumia pamoja, mwenzetu William Mosota ambaye pia alipata majeraha katika ajali hiyo, mwenzangu Daktari Ibrahim Mokaya ambaye hivi sasa ako
Tenwek.
Tenwek akitibiwa.
Okay. Aha.
Nawatakia heri na fanaka na nafuu. Na fununu ambazo nimeona katika mtandao ni kwamba mzee Daktari Mokaya, hakikishie watazamaji na wapenzi wetu ya kwamba ako bado ako sawa na anapata nafuu. Nimeongea naye leo asubuhi, hana tatizo lolote, anangojea kutoka hospitalini. Asanteni.
Asante sana basi. Kuna ile taarifa ilitokea pale mwanzo kwamba wazee wamekufa watatu, wamekufa wote, lakini sasa hapa tunakupa habari ambayo iko sawa kwamba huyo mzee mwingine yupo hai, ni huyo tu mwingine mmoja ambaye aliweza kututangulia, lakini mwingine yuko hai, mwingine umemuona tu hapa ako sawa. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Kwa sasa nikubali kwamba tutoweka kidogo, lakini tutakurejesha tupate kukutaarifu mengi yale ambayo labda hukuwa unajua uyajue kutoka hapa Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Basi nilikwambia kwamba kwa kipindi kifupi sana ningeweza tena kukuunganisha kwa mmoja wa wanakwaya ya Old Boys, na kwa sasa hivi tuko hapa kwake, na nimeangalia picha kwamba nimeitazama sana, naona kwamba ni picha ambayo imepigwa tarehe 16, no, ya tarehe 16 mwezi wa 11 2021, ambayo ni last Tuesday kabla, na leo ni Tuesday. Na leo ni Tuesday. Imagine from Tuesday to Tuesday unakuta kwamba maisha ya mtu yameweza kutoweka. Kwa hivyo yamaanisha kwamba dunia hii tuko mbioni, ni kupita tunapita, na kila siku tunakaribia, wanasema kwamba tunakaribia kaburi. So ni kujiandaa maisha yako kwake Yesu Kristo, akuokoe, akuinue. Ikiwa kwamba siku yako itapisha ama itapiga hodi, utakuwa kwamba umeshajiandaa. Kuna wimbo ambao niliimba nikasema kwamba ense eye ni stage tore. So aye, ng'ai ogoikera. Tuko na mzee hapa na tunashukuru Mungu kwamba Mungu amemwezesha, amempa nafasi nyingine ya kuishi, na labda anaweza akasimulia kidogo kilichofanyika ile siku, lakini kabla ya hayo, tuomba kwamba apate kutujulisha majina yake kamili. Baba.
Majina yangu kamili ni William Mosota Magwaro. Lakini kitambulisho ni jina ingine.
Okay. Aha.
Hiyo official name, anything official, William Mosota haionekani huko.
Okay.
Richard Osiemo Ondieki.
Oh, that's great.
Ndio kwa kitambulisho yangu.
Aha. Umekuwa mmoja wa kwaya wana Old Boys?
Very much. Met them for many years.
Okay. Na umekuwa ukiimba na sauti gani?
Sauti ya pili, alto.
Alto.
Naimba zote lakini sana sana ni alto.
Okay. Unajua kuna mambo mengine tu huwa tunayazungumza na wengi wanashinda, alto vipi ama ni kuzungumza tu. Unaweza ukatune kidogo? Moja ya wimbo zile ambazo mmeimba alto.
Okay. Ndoa, ndoa ni agizo lake Mungu tangu mwanzo Edeni. Nimeimba miaka mingi.
Miaka mingi sana.
I started singing when I was 10 years old.
Aha. Oh my, up to now.
So I love God because I'm still singing all voices.
Okay.
I can train a choir.
Okay.
If I'm given that chance.
That's good. Tutapata chance hapa kwa sababu watu ni wengi ambao wanataka mwalimu. Na unaweza ukakumbuka kwamba siku ambayo umetoka hapa, nini ambacho kiliweza kufanyika?
Siku tulitoka hapa kwenda safari kuhudhuria harusi ilikuwa inafanyika Mombasa.
Yes.
Kwa kanisa na ambayo inaitwa Mombasa West. Hapo Bom. Kwa Hola Magongo. Tulitoka hapa Ijumaa asubuhi. Tulikuwa tupande gari saa 10 kamili. Tuliagana na mwenye gari kwamba gari ipatikane hapa nyumbani. Wale wote tunaenda pamoja na wao wakuje hapa tupande gari tu tuelekee zetu. Lakini gari ililetwa na mwenye gari. Mwenye gari alisema kwamba hataenda kwa sababu alikuwa ameenda siku nyingine, alikuwa amechoka. Akasema tutafute driver. Ndugu yangu ana kijana yake nyumbani driver. Sasa akasema atuendeshe kwa sababu ya hakuwa na pesa ya kulipa fare ya kwenda Mombasa.
Okay.
Sasa alikuja na hiyo gari akawa nayo hapa. Tulitoka hapa kitu saa, mimi nilitoka hapa saa 9 kamili. Ni hapa juu tu, tumeingia hivi. Kwa hiyo kioski hapo ndio tulikuwa tunapandia. Basi gari ilikuja, alichelewa kidogo, alikuwa ameenda sijui Marani, mahali anaishi kwa kijana. Kuja kitu, tulitoka hapa kitu saa 11. Kawaida tunaomba, ndio tunaanza safari. Tunaenda tu safari, tunaendelea tu. Sasa kufika Keroka mbele hapa Metamoyo, naona sasa gari, mbona gari inaenda mbio hivi? Nikamwambia, mimi nilikuwa nakaa mbele. Mwambia, punguza speed. Sio kama alisikia. Sasa tukaenda baada ya Metamoywa, ndio naona gari imepanda hivi. Hiyo ndio niliona tu peke yake.
Peke yake.
Sasa kuanzia hapo sikuona. Sasa mimi kuja kukuta kwamba nimeumia hapa, nikafikiria nilirushwa nje. Lakini ajabu ni kwamba sikurushwa nje. Wanasema kwamba wataalamu wa magari, mshipi unapofunga hivi, ikitingizika hivi na ndio inazidi kukushika. Inazidi kukufunga. Sasa nilifungwa, sikutupwa nje, nilitolewa nje na maaskari.
Okay.
Sasa ndio nikaanza kusikia kwamba kumbe maumivu haya ni yale ya ule mshipi nilikuwa nimefungwa. Hapo ni mbele ya Makara. Inaitwa sehemu gani, ile sehemu ile mbele ya Makara? Nyaronde. Ndio tuliangukia.
Okay.
Sasa hapo ndio naona sasa gari imeenda hivi. Kuanzia hapo sikuona chochote. Kuja kupatikana kwamba nimeumia hivyo, nikafikiria kwamba nilirushwa nje, nikaenda nikagonga mahali, kwa sababu nilikuwa na maumivu mengi sana. Kumbe ya maumivu yali mshipi ule. Sema kwamba inapoenda hivi inazidi kukufunga.
Oh, okay. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kufunga mshipi.
Very much important. Na usipande gari ambayo haina mshipi ya kuvaa. Mshipi, usipande.
Isingelikuwa mshipi huo, Ungekufa.
mimi singepatikana. Sababu iliroll, it rolled several times.
Okay.
Sasa huyu mwenye kufa, iliroll ikaenda ikamgonga kwa mti hivi. Ule mti ndio ulimgonga hivi. Kila mara mimi nakaa mbele, yeye anakaa nyuma yangu hivi. Huyu driver hivi.
Wengi wasema kwamba gari ilipasua gurudumu. Ni kweli?
Mambo ya gurudumu mimi sijui tu, sijui kwa sababu walisema kwamba ilipasuka wakati ina roll.
Lakini si kwamba imepasuka ikapelekea kwamba gari kupingirika.
Hapana. Gari, ninaona sasa gari, unajua wanasema kwamba hizi gari za zinaitwa Sienta.
Sienta, yes.
Ukienda over speed, inakuja juu.
Okay.
Sasa inaanza
kubaa.
Sababu ya ile speed.
Okay. So tuseme kwamba gari ilikuwa ina high speed.
Ilikuwa
kijana ndio hakuwa na siku tu.
Ni mbaya, bahati mbaya.
Siku ilikuwa mbaya.
Ni bahati mbaya.
Okay. Kuna mwenzenu mmoja ambaye aliweza kuaga.
Aliaga. Na kila mara huyu mwenye aliaga, nakaa mbele, anakaa nyuma yangu hivi.
Okay.
Sasa gari ilikuwa na roll, ilienda ikagonga kwa mti. Ule mti ndio ulimgonga huko.
Yepi mawili matatu unaweza kumbuka ya mwenzio? Uzuri wake, wakati mlikuwa naye?
Huyu mzee tumekaa naye miaka mingi. Ingawa mimi ni mzee kumliko, tumekaa naye miaka mingi tangu utotoni. Hii group ya Old Boys Singers, we are not called choir, we are the singers.
yes,
The Old Boys Singers tulianza 1970. Tulikuwa na choir boys wakati huo.
Yes.
Sasa tukaona choir boys, wacha tujiunge, tuweke choir. Sasa ikafika 1977, kila mtu akaenda kivyake, mzee shule, kutafutia.
yes,
Hiyo group ikaisha hivyo. Sasa 2015, wakati wa makambi ya Kioko Camp Center, kuna mmoja alikuwa mnenaji wa pili. Akakumbuka kwamba kuna kwaya ilikuwa inaitwa Boys Choir, walienda wapi?
Yes.
Tulianza hiyo kwaya na 2015. Na tulikuwa watatu.
Mimi na huyu mzee na Mwalimu Tamaru. Kama umetoka huko hapo.
Yes, shatoka habari tuna.
Tulikuwa sisi ndio tulikuwa kwa hiyo group. Huyo mzee mwenye amelala, mimi na huyo Tamaro. Sasa hao wengine tuliwaleta ili tuwe group. Tuliwaleta wako tu join. Kwa hivyo tulianza 2015. Group ya CD ya kwanza 2016 hapa mapema hivi.
Okay.
Ndio tulirekodi hiyo. Tunaendelea hivyo kwa sababu sasa unaona vile Mungu amepanga maneno yako huwezi kuepa. Siku ya siku Mungu amekupangia huwezi kuiepusha.
Kuepuka.
Lazima
Na sasa kuna tetesi kwamba mlikuwa mmeshapanga uzinduzi rasmi wa album yenu.
Ya tarehe 18 mwezi wa Disemba hii mwaka huu tulikuwa tunataka kufanya launch kwa CD nyingine ambazo zimebaki.
Okay.
Na sasa tutapanga tu. Lazima tuendelee kwa sababu yeye amepumzika.
Yes.
Nasubiri ufufuo. Na sisi pia sasa lazima tufanye kazi. Mungu na sababu ya alituacha tuendelee kufanya hiyo kazi.
Okay. Mawili matatu labda ama moja ambayo itafanya kwamba kando na hiyo kuondoka dunia utamumisi sana. Ni mambo hivi ambayo yatakufanya umumisi sana?
Unajua, he was our chairman in this group. Na mimi nilikuwa na in charge ya spiritual department. Na katika uimbaji pia. Unajua mtu ambaye mmezoeana naye lazima ufikirie kwamba sasa fulani Lakini ni kwamba watu wa Mungu ni kifo ni kawaida.
itakuwaje. Yeah.
Na kuna ufufuo. Lakini ufufuo uko sehemu mbili. Ufufuo kwenda kwa uzima wa milele, ufufuo kwenda kwa moto wa milele.
Yeah.
Kwa hapo sisi ni kuchagua tulale katika Yesu Kristo.
Okay.
Hiyo tu. Mimi naamini kwamba vile amelala huyu mzee alilala katika jina la Yesu.
Okay.
Sababu alikuwa anaenda kufanya kazi ya Mungu.
Aha. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo kutoka kwa mzee wenzetu ambaye ni wa pili, na tulikuhakikishia kwamba tutafika kwenye familia ya marehemu tupate kukujuza pia ni yepi ambayo mipangilio ikoje pale, mawili matatu kutoka kwa familia. Tulikwambia kwamba sisi tupo hapa kwa minajili ya kukujuza na kukuambia ni yepi ambayo yanatokea humu nyumbani. Ni runinga yako unayoenzi na kuipenda, Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii. Kwa sasa tukubalia tena tukupeleke kwenye hatua nyingine. Baba, tunakuombea sana katika umri wako wa uzee, Mungu akupe miaka mingine zaidi na akupe maisha marefu na pia mzidi kutumikia Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mungu.
Asante.
Asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji, pole tumekuweka kidogo na nilikuahidi kwamba tutakutaarifu zaidi. Kwa sasa tupo kwenye mzee wa tatu ama nyumba ya tatu tangu tuanze kupata information ya yale hakika yaliyoweza kutendeka na kupelekea kifo cha mmoja wao kuweza kuondoka. Sasa tuko hapa na naomba tena tupate kupata information kidogo kando na ile ambayo tushapata kwa sasa, alafu kisha baadaye kutoka hapa mpaka kwa mwenzao yule ambaye amelala si mbali sana, ndiko ambako tutaweza kumalizia shughuli yote ya siku ya leo ya kuweza kupata yale ambayo ni ya ukweli kutoka hapa vijijini mwetu. Baba, habari ya asubuhi.
Njema, salama.
Yes, yes.
Nashukuru.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kupata na kuwapa nafasi nyingine ya kuweza kuwa katika dunia hii, kwa sababu mambo yale yalikuwa mabaya.
Mungu anasema kwa kila jambo lazima tumshukuru Mungu.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa majina yako kamili kabla tuzame zaidi kujua kwamba ni yepi yaliyoweza kufanyika.
Majina yangu naitwa John Nyambane Michieka.
Okay.
Na wanapenda kuniita kwa jina la utani Sayoni.
Sayoni.
Yeah.
Limetokea wapi hilo?
Sayoni ilitokea, mimi ni mwalimu. Na nilipokuwa nikifundisha, tulikuwa tunafundisha na wanawake ambao walikuwa wanaitwa sijui Madam Susan, Madam nani, Madam nani. Alafu na mimi nikasema na mimi nitaitwa Sir John.
Oh, yani kutofautisha ya?
Kwa hiyo hilo jina likashika.
Kutoka kwa wanawake na wewe.
Na mimi.
Ni sawa kabisa.
Na hilo jina linanitambulisha haraka kwa sababu John ni wengi.
Oh, sasa saa linafanya liwe tofauti.
Ndio.
Ni kweli.
Asante.
Tunataka kuzama kwenye kilichofanyika kwa sababu tumepata historia fupi jinsi ambavyo mumeweza kuanza kikundi hichi cha Old Boys, eh?
Yes.
Tushapata habari yote. Kwa sasa ningependa tuangalie kitengo ambacho ni siku ambayo mliotoka hapa.
Yeah.
Unaweza kumbuka vizuri ni nini ambacho kiliweza kufanyika?
Naweza nikakumbuka. Ilikuwa ni tarehe 19, kuamkia Ijumaa tarehe 19.
Yes.
Tuliamka asubuhi sana kama tulivyopanga. Tulipanga kutoka hapa Kisii twende kuhudhuria harusi Mombasa. Na harusi hiyo ilikuwa itendeke siku ya Jumapili. Lakini tulitaka kufika mapema huko, alafu tukahudhurie ibada, alafu ya ibada ama baadaye tupumzike, tungojee siku ya harusi ambayo ingekuwa Jumapili.
Okay.
Lakini alafu siku hiyo asubuhi sana Friday, it was around 3 o'clock, tulipanga tutoke hapa saa 10 asubuhi, ndipo ituwezeshe kufika huko jioni Mombasa, tufike saa za jioni jioni, ndio tupumzike, tufanye hayo mambo mengine yanayofuata.
Okay.
Yeah. Sasa tulitoka hapa, nilitoka hapa kwa nyumba yangu na ndugu yangu. Nikaenda kwa nyumba ya ndugu yangu.
Huyu ambaye sasa ameaga.
Huyu ambaye Mimi ndio namfuata.
Ndugu huyo kabisa yani.
Ndugu wa damu. Kwa hivyo nikaenda huko, alafu akaamka, tukafanya maombi, bibi yake akatufanyia maombi, alafu tukavuka mto, tukaenda huko ng'ambo kwa mzee mmoja anaitwa Kijana, ambaye binti yake alikuwa anafanya harusi hiyo ambayo tungehudhuria.
Yule ambaye alikuwa anafanya harusi ni mtoto mmoja wenu?
Mtoto wa mmoja wetu wanakwaya.
Okay. Aha.
Alafu tukafika huko, bahati mbaya hatukukuta yule ambaye driver, ile gari ambayo ingetupeleka. Driver hakuweko wakati huo. Tukampigia simu hakushika, lakini baadaye tukamngoja. Tukamngoja, wakati tulikuwa tunamngojea tukapigia mwenye gari simu, because huyo alikuwa tu driver na mwenye gari alikuwa tofauti.
Okay.
Na mwenye gari anaitwa Joel, ndio anatupeleka kila mara mahali popote tunaenda.
Okay.
Sasa tulipofika huko hatukumkuta huko. Tulitarajia kumpata pale kwake, kwa baba yake ndio anaishi, lakini hatukumkuta huko. Kumpigia simu hatukumpata kwa simu. Alafu tukadecide kupigia mwenye gari simu. Mwenye gari tukamwambia, sasa huyu kijana ulipea gari ako wapi? Kwa sababu tumemtafuta kwa simu Hatumpati.
Hampati.
Sasa huyu mwenye gari akatuambia, huyu mnayemtafuta gari nimeifanyia tracking. Saa hizi tunapozungumza hivi gari iko Kegogi. Sasa tuliposikia hivyo tulistaajabu, na gari ilikuwa ilale huko, alafu tukiamka tupande tuanze safari. Lakini tulikuta sasa tulishtuka kwamba gari iko nani wapi?
Kegogi. Na sasa kwenda haraka, na unaweza kukumbuka hizo dakika chache sana wakati ambapo ajali imeweza kutokea, unaweza kukumbuka nini kilifanyika?
Yes. Kuna vitu vingi vilitendeka, lakini siwezi kumbuka vyote.
Okay.
Gari tulipokuwa safarini tumefika mahali panaitwa Nyaronde. Ndio hapo nini ajali ilitendeka. Sasa gari ghafla ilianza kuyumbayumba kutoka sehemu moja ya barabara kwenda pande mwingine.
Pande moja kwenda nyingine.
Alafu tukashtuka, tukajiuliza nini inatendeka. Alafu huko ndani tulikuwa tunagonganishwa, tunafanywa nini. Huyu driver nini alipiga nini brake, sijui alipiga emergency brake, gari ikaruka juu, ikaanza kuroll, kuroll.
Kupigilika.
Sasa mimi na mwalimu mwingine anaitwa Tamaro tulikuwa tunakaa the back seat, na katikati ndio ndugu yangu ambaye sasa ni marehemu ndio alikuwa anakaa, na huyu daktari Ibrahim akawa katikati, na kijana mwingine ambaye tuliandamana naye kwenda safari.
Okay.
Walikuwa watatu. Sasa on the left side my brother was sitting there, alafu katikati it was huyu daktari Ibrahim na huyu kijana mwingine, na mbele driver na huyo mzee mwingine, huyo mzee Mosota, ndio walikuwa wanakaa na yeye.
Okay. Okay. Okay.
Sasa gari iliposimama, ilipo settle, tulijipata hawa ambaye tulikuwa nyuma tulijikokota tukatoka nje.
Okay.
Tulipofika huko nje nikaangalia kwa a few meter, I mean about 2 meters from the vehicle, nikaona ndugu yangu huyu ambaye ni marehemu analala huko, analala huko, ilikuwa imemrusha nje, amelala huko.
Ilikuwa imemrusha nje.
Sijui kama hii nini, huu mlango, he was next to the door.
The door. Okay.
Sasa yeye ndio nafikiria ni yeye alikuwa wa kwanza kutoka nje ya gari. Sasa nilimuona akilala pale, lakini hapa mahali ambao nimetoka gari nikaanguka, I was helpless because I was hurt in the chest na nilikuwa na difficulty in breathing.
Okay.
Na yeah, alafu and there was that confusion.
Okay.
I could not reach him. Sikujua condition yake.
Okay.
Sasa ghafla nikaona gari ya polisi, gari ya askari imesimama huko kwa barabara, wakatoka ndani wakaja wakasaidiana na watu wengine ambao walikuwa wamefika huko, wakatuweka ndani ya gari, the back of the lorry, wakatupeleka nini, hospitali Keroka.
Hospitali. Okay.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, ndio taarifa hiyo ambayo tumeweza kupata kutoka kwake mmoja wao ambaye nduguye ndiye ambaye ameaga. Kwa sasa tutakupa habari nyingine ambayo ni ya mwisho kutoka kwa familia ya ndugu marehemu. Labda sijui kama kuna jambo la mwisho ambalo ungependa kuzungumza kabla tumalize.
Kitu ambacho ningesema, my brother tulikuwa na yeye bega kwa bega, mimi ndio namfuata.
Okay.
He is the second born, I'm the third born.
Okay.
Kuna ndugu yetu mkubwa. Sasa huyu ndugu yangu is the one who joined the choir inaitwa Old Boys first, na mimi nilijoin baadaye kwa sababu nilipendezwa na yale mambo ambayo walikuwa wanafanya, alafu nikajiunga na hicho kikundi.
Okay.
Sasa tulikuwa hatuachani, Mahali popote tukienda practice tunaenda pamoja, tukienda safari tunaenda pamoja, tukienda visitation tunaenda pamoja, tukienda kanisa tunaenda pamoja pamoja.
Okay. Mnaenda pamoja. Aha. Kila kitu pamoja.
So I have lost a friend, I have lost a companion, I have lost an advisor who could advise me spiritually because he was senior than me.
Okay. Okay. Okay.
So lakini kile ambacho nitasema, nashukuru Mungu kwa sababu niko hai. Pia Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe baya liwe zuri, na tunamshukuru Mungu kwa maana yeye ndiye anajua sababu ndugu yangu alitangulia kuaga kuniacha, kwa sababu tulikuwa tuage sote, ama mimi niage yeye abaki, lakini miujiza ikafanyika ya Mungu, mimi niko hai, ndugu yangu amelala, lakini niko na hope kwamba ndugu yangu amelala katika Bwana.
Sure. Iwe nzuri. Yeah. Kweli. Yeah. Amen.
Alafu siku moja tutaonana hivi karibuni, Bwana atakaporejesha ufalme wake.
Amen.
Asante.
Amen. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo kwamba mambo yote hutendeka kwa wema. Mambo yote yawe mazuri yawe mabaya, Mungu yupo, kwa sababu wakiomba asubuhi waliomba wakatoka, Mungu alikuwa anayajua haya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatuwezi tukamwekea Mungu makosa, na pia wanasema kwamba kazi yake Mwenyezi Mungu haina makosa. So lile ambalo anaona kama linafaa, yeye Mwenyezi Mungu yeye analitekeleza. Kuna maswali mengine ambayo tutajiuliza na tusipate majibu, lakini tutasema kwamba mambo yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Nikubalie nikupeleke kwenye awamu ya mwisho ambako tunaenda kukutana na familia ya marehemu, alafu hapo hapo ndo tutafika tamati ya kuweza kukuwezesha kujua ni yepi ambayo yaliweza kutendeka kutoka kwa wanakwaya wa Old Boys. Na nilikwambia kwamba hawa kuna YouTube channel, if you want to support them, wale ambao wamebaki waweze kupata nguvu ya kuhubiri Injili, wewe watafute pale kwenye YouTube channel yao ambayo ni Old Boys, uweze kusubscribe, uweze kushare, uweze kucomment, na pia utakuwa umewapiga cheki kwa njia moja ama nyingine. Kwamba usisahau next month, wiki ijayo, sijui kama ni mwezi huu ama ni mwezi ujao, watakuwa na launch.
Mwezi ujao tarehe 18.
Aha, watakuwa na uzinduzi rasmi wa launch ya album yao ya pili. Kwa hivyo kama utakuwa in a position ya kusimama na wao kwa njia yoyote ile, basi tutashukuru. Na nia yao ya kuweza kufanya uzinduzi huo ni kuweza kuchangia gari ambayo walikuwa wanataka yao ya kuweza kusafirisha kokote pale ambapo wanapoenda kuhubiri injili yake Mwenyezi Mungu, ndio lengo lao la kuchanga. Kwa hivyo kama uko pale na ungeweza kusimama na wao, basi huo ndio wakati ambapo umefanyika kwamba hata wewe ulijue hili upate kusimama na wao katika launch hiyo na wapate gari yao ya kuweza kuhubiri injili yake Mwenyezi Mungu.
Asante. Jambo la mwisho, nataka kuwashukuru nyote na kuambia asante sana kwa kufika kwa boma letu, na muendelee kutuombea ili tumalize hii sherehe ya ndugu yangu iishe salama, na ile siku ambayo mazishi yatatendeka itakuwa tarehe 5 Disemba.
Tarehe 5. Tarehe 5 Disemba.
Mwezi ujao.
Okay.
Yeah.
Okay.
Asante.
Sasa basi tushukuru. Habari ndio hiyo. Ikiwa kwamba utaweza kufika hapa, tutahakikisha kwamba Mwamogusii TV tumeweza kuangazia sherehe ya mwisho kwenye vyombo vyetu vya habari. So ikiwa kwamba unataka kutufuatilia pia, nenda hapo kwa subscribe, upate kusubscribe, ungoje sherehe ya mwisho ya mzee ambaye ameshalala. Ni mwenzio Prudence Onyamu, na bado hatujamaliza, ndo tunaendelea, tukupe kitengo cha mwisho kutoka kwa familia ya marehemu.
Oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.